Mke wangu yuko wapi? Mbona hii hali imezidi kwa... Dada, kuna tatizo gani? Una nini?
Lakini amechoka ni sivyo. Tuende tukamkimbiza hospitali.
Twende, twende. Hakuna mtu.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Wewe si ndio umeniambia yuko nyumbani?
Lakini alikuwa na mzee Makusanya kaka, labda ameenda naye kwake.
Mzee Makusanya?
Ndio.
Twende, twende, twende.
Mayuga.
Ndio.
Nadhani wajua kilichonileta hapa.
Ah, basi hata salamu.
Hakuna salamu. Amina aliniulizia wapi atapata nyumba ya wageni na nikamwelekeza hapa kwako, alikuwa na mipango yake. Kutokea hiyo siku mpaka leo halipotea, hajulikani yuko wapi.
Sasa hapo Amina huyu huyu.
Huyo huyo Amina.
Shemegi yangu mimi.
Huyo huyo shemegi yako.
Anaanzaje kuja kwangu na mtu wake?
Alikuja kwako, maana mimi ndo nilimuelekeza nikamwambia pale utapata nyumba ya wageni. Akaja na kutokea hiyo siku mpaka leo hajaonekana. Wewe wamjua yuko wapi? Itabidi uniambie yuko wapi.
Fatma yuko kwa mume wake.
Yuko kwa mume wake.
Sasa mimi najua.
Acha nimwangalie huku ndani.
Wewe Fatma. Aye. Ah.
Kila siku, kila siku matatizo tumeumbiwa sisi oh. Wa matatizo tumeumbiwa bwana, tunakwenda nayo hivyo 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 yani. Mpaka kieleweke. Hapa mtu akija na mzibua zibua yani, sitaki mchezo. Wewe ukija na presha zako unakufa huko, shenzi kabisa. Huyu jamaa lazima nimwambie ukweli leo, huyu lazima ajue ukweli. Kwani nini? Watu wanafanya mambo ya kipumbavu hapa kijijini, alafu asiambiwe wewe nani? Tamwambie ukweli, azushe asizushe, akileta fujo piga vichwa. Hapo lazima akieleweke. Aha, vipi? Mbona uko mbio mbio tena na jua kali, kuna tatizo?
Oh. Sasa wewe mchana huu mzima na mapombe haya una faida gani katika hii jamii?
Ah, hii ni mila na desturi, tuachane nayo. Mimi kuna jambo nataka nikuambie. Hivi wewe unajua kinachoendelea hapa kijijini?
Sasa mimi na wewe mwenye pombe hizo, ni nani atakuwa na ufahamu wa kinachoendelea hapa kijijini?
Mlevi basi anajua vitu vingi sana kuliko wewe unavyofikiria. Alafu huu ushindani huu siku zote huwa hauzai. Mficha uchi ndio huwa hazai kumbe. Sasa mimi nakwambia hivi, siku zote kikulacho huwa kinguoni mwako, unalijua hilo?
Pombe. Potezea muda tu wewe.
Ah, nakupotezea muda wewe. Ah, kijua kinachoma hichi. Chachoma si mchezo yani. Haya bwana.
Mzee wangu.
Mayuga.
Yes.
Sasa inatakikana mimi na wewe twende kule.
Ah, kwenye kikao? Sasa mzee wangu mimi hakikisha nyumba hakuna mtu. Alafu
Aha. Sasa Mayuga, haya mambo nilikuwa nafikiria kumbe ni kweli. Sasa wewe baki, mimi naenda kule kwa wale wazee.
Lakini mzee wangu aya aya. Ah, shit.
Makusanya. Makusanya. Bwana Makusanya.
Ah, kaka mimi nafikiri wewe washatoka bwana. Hata sasa nishachoka ndio.
Naona kufuli hapa.
Sasa itakuwaje?
Sasa itakuwaje huyu bwana wajua sifa zake? Na wasema yeye ndo anakuja na
Sasa si tufanyeje kaka, wakati ndo ashamleta? Si tuende alafu baadaye ndo turudi tumwangalie tena.
Ah, twende.
Mapesa, tumefika.
Yes, Jamal. Okay.
Now, umebeba kila kitu yenye nilikwambia ubebe?
Ndio nimebeba bara.
Yeah, just make sure you have everything because kama hautakuwa umebeba kila kitu yenye nilikwambia ubebe, anything bad can happen to us kule. So I hope kila kitu uko nacho.
Nimebeba kila kitu.
Sawa, usijali. Now twende nje, nimebeba kuna nguo pale, tukienda kwa wakuu hauwezi enda hivi vile umevaa, lazima tuheshimu. So twende tukachukue hizo nguo kwa boot, ukavaa yako, mimi nivaa yangu.
Sawa sawa.
Haya, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa.
Haya, asante, twende.
Kaka Imani, mimi unashangaza umekuja huko mwenyewe kabisa, ni hauko sawa yani.
Naam.
Tatizo nini?
Kwa kweli nina matatizo makubwa sana. Shemegi yako pale nyumbani ametoweka kabisa. Ni masiku sasa nyumbani hajaonekana kabisa. Tangia ile siku ambayo tulienda kuangalia kile kitanda pale workshop.
Yaani kutoka ile siku.
Tokea hiyo siku.
Kwani kaka mimi na wewe tumegombana? Kuna tofauti gani baina mimi na wewe? Imani. Sasa wakumshirikisha kwenye jambo lako ni nani kama sio mimi?
Kaka, unaponilaumu katika kipindi hiki unaniumiza sana, ila napata shaka kwa sababu asubuhi dada amenijia mbio akanambia wifi yake ameletwa nyumbani.
Okay, pole. Pole kakaangu. Yeah.
Kufika nyumbani hatukumpata, ila nilipomuuliza nani aliyemleta akanambia ni mzee Makusanya.
Wacha we. Makusanya huyu huyu.
Huyu mzee Makusanya.
Mungu wangu huyu. Hata mfanya msekule huyu. Wewe unamjua vizuri kaka, hili sio jambo la kulazia tena masikio.
Yaani hapa nilipo namtafuta mzee Makusanya kwa udi na uvumba.
Tena yani ni bora ni wewe. Yani wewe una imani kama jina lako. Lakini ingekuwa mimi, panga lingefanya kazi yake.
Mimi nahisi kaka unisaidie, twende tukamtafute.
Yani sio yani sasa hivi twende bana. Unangoja nini?
Wewe. Kuja. Sasa ndio nimeshakuta. Yaani wewe hauna pa kukimbia. Hapa leo sitaki hadithi za paukwa wala makawa. Yaani leo ndio ishakuwa hivi. Nataka pesa zangu.
Shika hapa.
Asante sana.
Sawa.
Lakini bado kidogo hujanimalizia.
Nitakumalizia bana. Kelele la nini? Mwangalia macho yake.
Yaani huyu tokea anze hizi pombe zake hana lolote la maana analolifanya.
Kwa hiyo mimi sina faida, si ndio? Wewe unapotezwa na huyu ndugu yako. Anakupoteza sana huyu. Kuna msanii kule nchi jirani aliimba nyimbo akasema, Kikulacho kinguoni mwacho.
Ushaanza tena.
Unaona maneno hayo?
Kwa hivyo shida yako ilikuwa pesa ama shida yako ilikuwa ni usanii?
We kaka, baki na huyu mtu wako, mimi naenda zangu.
Ah, hakuna cha kubaki kaka, mimi nimekuambia atakusaidia. Mwangalie baki sasa, linda nyumba.
Na bado deni langu halijaisha, bado 150.
Jamal, tumefika?
Yes. Tumefika. Songea, songea. Piga hatua moja, mbili, tatu. Tena hapo hivi. Wakuu, zile vitu nimezileta na ndio huyu kijana. Piga magoti. Piga magoti. Ekelea hapo. Ekelea hapo chini. Twende, twende.
Nimekuona ukitoka ndani ya nyumba ya Mayuga. Mle ndani ya nyumba una shughuli gani?
Hapana baba,
Hapana.
sina shughuli yoyote. Mi ninapita nikamwona Mayuga nkaa nje, sasa kiu ilikuwa kimenibana, nikamwambia nisaidie na maji, akanipa ruhusa niingie ndani nikachote maji. Natoka nikakuona wewe, lakini sina issue yoyote na Mayuga.
Una kiu ombe maji ya kuruhusu ende mwenyewe ndani ya nyumba badala ya kwenda yeye.
Ameniambia yuko busy, nikawa sina budi, nikaingia ndani nikanywa maji.
Na unajua ile nyumba, imegeuzwa kwa guest. Ama pia wewe una shughuli hizo?
Hapana baba, sihusiki kwa lolote, sijui chochote kuhusu Mayuga.
Una hakika?
Ndiyo baba.
Haya.
Haya, Mama Fao, wewe ni rafiki yake Amina,
Naam baba. Ndiyo.
na Amina amepotea hapa karibu leo siku ya tatu. Unamjua kule aliko?
Hapana baba, hata mimi
Kwa sababu wewe ndiye rafiki yake sana,
sifahamu lolote. Hata mimi niliposikia amepotea roho iliniuma, lakini sina ufahamu wowote. Hata hivi nikitembea sina nguvu kabisa, kwa sababu sijui hata yuko wapi. Kwa hiyo sina ufahamu wowote kuhusu Amina,
Na pengine hujasikia chochote.
sijasikia fununu yoyote.
Haya, sawa.
Nilikuambia, nilikuuliza kila kitu. If you have everything, you told me yes. Now unaniharibia sasa.
But Jamal,
Angalia umeniharibia.
samahani brother, ungeniambia lakini
Ungeniambia tukiwa pale kwa gari nikikuuliza kama uko na kila kitu. Eh? Angalia sasa. Unajua utaniharibia.
nisaidie Jamal, naomba unisaidie kakangu.
Ndakusaidia na nilikuuliza, mbona shida ilikuwa ni nini?
Ni kweli lakini kusahau pia kaka kuko.
Unasahau nini? Nilikuuliza kama uko ready. Angalia umeniharibia.
Mama, si yule Mwarabu.
Jamal,
Ingia twende bana.
Yaani uniachie lawama. Lakini ile gari hapana. Haiwezekani.
mimi naomba unisaidie lakini Jamal, sikujua kama nimekosea. So kwa hiyo huwezi nisaidia kabisa yani.
Siwezi.
Si tunaweza jaribu tena lakini wakati mwingine.
Bado una mawazo eh?
Tokea ile jana. Yaani mimi na kaka tumekuja hapa leo kumuulizia huyu mjomba wako,
Nilikuwa ninakwenda
kwa sababu yeye ndo alimwokota ifi yangu, na tulipokuja hapa tumemkosa tu kumpata.
mjomba wangu mimi alimwokota,
Ndiyo, mi sijui alimwokota wapi, na mpaka sasa hivi sijui amempeleka wapi ifi yangu.
na ulijuaje kwa amemwokota?
Leo asubuhi amekuja naye pale nyumbani. Sasa mi nilivyomuona na alivyokuwa hali yake, mi nikakimbilia kwenda kumpata kaka. Tulivyorudi kaka ameondoka.
So itakuwa ameenda naye wapi? Halafu mjomba naye atakuwa ankwenda naye wapi?
Sasa tujui, mi hata sijui.
Hivi Bwana Makusanya, wanitafuta nini mimi maisha yangu? Wanitafuta nini? Kitu gani ambacho wakitaka katika maisha yangu? Mke wangu angukosa nini?
Tuliza munkar. Nimempata mkeo hali mbaya sana.
Umempata hali mbaya ama umemfanya wewe hiyo hali mbaya? Kwani nani asokujua hapa? Nani asokujua Bwana Makusanya?
Kweli wema wangu umeniponza.
Hayo mambo ya wema, mambo ya nini sitaki kuyasikia. Nataka kujua mke wangu yuko wapi.
Twende kule mahali nimempeleka. Mkeo nimemleta hapa hospitali.
Ni kweli daktari, mke wangu yuko hapa?
Ndiyo Bwana Amani, mke wako ameletwa hapa na Bwana Makusanya. Kweli hali yake ilikuwa mbaya, lakini nimejaribu kupima sijapata ugonjwa. Nimeona nipe dawa za maumivu, ako huko amejituliza.
Sawa, naomba kumuona mke wangu.
Sawa, twende.
Muonyeshe mkeo.
Alikuwa hapa hapa.
Sasa hapa wana mtu hapa.
Si umeambiwa mke wako alikuwa hapa hapa?
Niacheni kunikoroga. Mke wangu yuko wapi?
Namwacha hapa.
Wewe mzee, Bwana Makusanya, tutaonana wabaya.